Chama cha walimu nchini KUPPET kimetishia kushtaki Wizara ya Elimu na ya Afya kufuatia kuondolewa kwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Mukumu. Chama hicho kimefanya kikao cha kutoa ripoti kuhusu kilichosababisha vifo vya watu wanne katika shule hiyo iliyoko kaunti ya Kakamega. KUPPET pia imetoa mapendekezo kuhusu uboreshaji wa mazingira ya wanafunzi na walimu shuleni ili kuzuia mikasa shuleni. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hiyo.
Ulegevu wa Wizara ya Elimu na Afya ulisababisha vifo vya wanafunzi wanne katika shule ya upili ya wasichana ya Sacred Heart Mukumu katika kaunti ya Kakamega. Haya ni kulingana na chama cha walimu nchini KUPPET ambacho kinalaumu wizara hizo mbili zilizopewa jukumu la kuhakikisha ubora na afya ya umma na usafi mtawaliwa.
If this disease was an airborne and the school was closed by knee-jerk reaction as it occurred, the board is dissolved. I wonder how that one resolves a problem of a similar nature in any other school. A teacher of English does not have the capacity. But even if the teacher is a teacher of chemistry and is the head of that school, I wonder whether he or she has the requisite capacity to address matters of health of this nature.
Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori alisema kwamba muungano huu unadai kufikisha Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu mahakamani kwa kushindwa kuhakikisha kuwa kunafuatwa kwa viwango vya afya shuleni. Kulingana na chama hicho, maji ya shule hiyo yalihifadhiwa kwenye tanki la chini ya ardhi ambalo lilikuwa na uwezekano wa kuwa na uchafu kutoka kwa mfumo wa maji taka ulio karibu. Kwa hivyo mwalimu mkuu wa shule hiyo aliagizwa kujiuzulu akilaumiwa kwa hali iliyosababisha vifo vya bahati mbaya, hatua ambayo KUPPET ilitofautiana nayo.
I think somebody must take responsibility. We must be serious as Kenyans. And we should avoid this knee-jerk reaction from the Ministry of Education every now and then. Something must be done, and conclusively so. The person who must protect the life and the activities of professionals is the Teacher Service Commission. How can they force the principal with a gun on her head to resign? It is not good.
Haya yanajiri huku shule hiyo ikitarajiwa kufunguliwa kwa awamu kuanzia tarehe 2 mwezi ujao wa Mei, na kila mwanafunzi atachukuliwa vipimo kabla kuruhusiwa kusalia shuleni. Uamuzi huu ulifanywa na kamati iliyoundwa kutatua masuala kuhusiana na kufungwa kwa shule hiyo kufuatia vifo vya wanafunzi na mwalimu kutokana na ripoti za sumu ya chakula na maji. Kabla kufunguliwa kwa shule hiyo, wazazi wanatarajiwa kualikwa shuleni tarehe 29 Aprili katika mkutano utakaohudhuriwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.